Kwamba tangu uchaguzi umefanyika hatujakaa kikao hata kimoja. Yaani siku 100 tangu tumechaguliwa hata ofisi hatuijui. Sasa wajumbe, mimi nataka niwaulize swali. Umechaguliwa umekaa miezi mitatu hata kikao, miezi mitano hakuna kikao hata kimoja. Na hapo hapo tunaona kabisa kwamba shughuli za kibaraza zinaendelea. Yaani shekhe anafanya kikao cha suluhu, anawaita watu wengine, anafanya nao suluhu, anaacha baraza la mashekhe. Ni sawa hiyo? Waislamu wanahitajia huduma. Na maana huu mkoa huu unaendeshwa na watu wawili, mkoa mzima unaendeshwa na shekhe na katibu. Tutafika Waislamu? Kwa sisi baraza la mashekhe kwa ujumla wetu na kwa maafikiano yetu tumesema hatuna imani na shekhe, na huo ndio msimamo wetu.
Katibu wa mkoa ndugu Omary Muna tumemsimamisha rasmi kwenye uongozi kuanzia leo mpaka tarehe hii kwa mujibu wa katiba na kiutawala kwa mujibu wa katiba ya BAKWATA. Hatua hii imechukuliwa kwa kuzingatia mamlaka ya Baraza la Mashehe yaliyoainishwa katika ibara ya 49 kipengele cha 7 cha katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA inayolipa baraza mamlaka hayo. Kumsimamisha katibu wa mkoa na viongozi wengine ngazi ya mkoa isipokuwa shekhe wa mkoa na kadhi na makatibu wengine ambaye ni mamlaka ya mkutano mkuu. Aidha, baraza limezingatia masharti ya ibara ya 97 kifungu cha kwanza a katiba ya BAKWATA kinachobainisha kuwa kiongozi yoyote ngazi yoyote atakayevuruga au kuingilia shughuli za Baraza Kuu la Waislamu, kukiuka taratibu za kikatiba, ikiwemo kupeleka mashauri ndani ya taasisi kama vyombo vya dola kama vile mahakama au polisi, atakuwa amejivua uongozi wake yeye mwenyewe. Kwa mujibu huo wa kikatiba, baraza linathibitisha kuwa hatua ya kikatiba ya mkoa kupeleka shauri polisi, mahakama kuhusu masuala ya ndani ya baraza ni kinyume cha katiba ya BAKWATA. Hivyo amejivua mwenyewe uongozi, jambo linalolazimu baraza kuu na mamlaka yake halali kumsimamisha rasmi. Azimio la pili, agizo la mkutano mkuu limeagizwa kwenye halmashauri kwa ajili ya bajeti ili maendeleo yafanyike katika mkoa wa Singida. Baraza linaelekeza halmashauri ya mkoa kuitisha na kuandaa mkutano wa mkoa haraka iwezekanavyo. Ajenda kuu iwe kuwasilisha na kuidhinisha bajeti ya mkoa kwa mujibu wa katiba. Azimio la tatu, msimamo wa baraza. Baraza la Mashehe mkoa litaendelea kusimamia katiba na taratibu za BAKWATA, kulinda heshima ya uongozi wa kidini, kudumisha amani, nidhamu na umoja wa Waislamu na umma kwa ujumla.
Nimeyapokea maoni yenu ya kunikaimisha mimi hapa kwa muda mpaka makao makuu atakapotoa maelekezo yao. Kwa hiyo mimi niko hapa ni kuongoza njia tu, lakini watendaji wakubwa ni nyinyi, watekelezaji wakubwa wa majukumu ya kibaraza ni nyinyi. Mambo yakienda wrong niambieni mimi hapa umefanya sio. Pamoja na kwamba kuna viongozi wengine wazee wetu wa taasisi zingine tuliowakaribisha hapa wamesema maneno mazuri sana. Tuseme kwamba Singida migogoro iwe ni basi. Singida ya migogoro iwe ni basi. Kwa nini sisi kila siku tunapigiwa mifano mibaya? Kwani sisi tumekosa nini? Kwani sisi hatuna nini? Kila siku tu Singida, Singida. Watu wa makao makuu wanatuchoka kwa sababu ya simu zetu. Tumekuwa sisi ni watu wa kupeleka majungu tu, hatufanyi maendeleo. Mbona Singida kuna walimu wazuri? Mbona kuna Singida kuna mashehe wazuri? Mbona Singida kuna wazee?
Kikao hichi kwa wastani tu, kikao kilikuwa ni kizuri, na wamekuja watu wa usalama hapa, wametuhoji, wameona kikao kiko salama, hakina matatizo, hakikuwa ni kikao ambacho si halali, na watu wa usalama wamegundua kwamba ni kikao halali na wameruhusu kikao kimeendelea, na ukweli kikao kilikuwa kina utulivu mkubwa sana, na wajumbe wote wa mkutano mkuu walikuwa watulivu, wakichambua mambo yao mbalimbali ambayo yatakuwa yana tija na katika Uislamu katika mkoa. Kikao cha leo kilikuwa kina mambo mbalimbali. Kwanza kilikuwa kinapokea taarifa ya kusimamishwa kwa katibu wetu wa mkoa wa Singida. Katibu wetu wa mkoa wa Singida alisimamishwa na baraza letu la mashehe kwa mujibu wa katiba, kwa sababu baraza letu la mashehe linasimamia nidhamu kwa kiongozi yoyote katika mkoa wetu wa Singida. Kwa hiyo baraza letu la mashehe lilitambua kwamba katibu wetu wa mkoa wa BAKWATA alikuwa kuna mambo baadhi ambayo alienda tofauti na maelekezo jinsi tunavyoelekezwa katika utendaji wetu wa kazi na viongozi wetu wa kibaraza. Kwa hiyo baraza letu la mashehe lilipokea mkutano mkuu huu ulipokea taarifa Barua ambayo ya kusimamishwa kwa katibu wetu wa mkoa, na wao kama mkutano mkuu wameridhia yale maamuzi yaliyofanywa na baraza la mashehe. Kwa hiyo mkutano mkuu umeona kwamba shekhe wa mkoa kwa kulingana na hali aliyokuwa nayo na sintofahamu alizokuwa nazo katika mkoa wetu, kwa hiyo wameamua kwa pamoja mkutano mkuu kwa ajili ya kupeleka mamlaka ya juu na kumsimamisha shekhe wetu wa mkoa na katibu wetu wa mkoa. Na hizo nafasi amekaimishwa Qadhi wa mkoa ambaye atakuwa na kaimu ndani ya siku 30 kwa kukaimu hiyo nafasi ya ushehe wa mkoa. Hapo baadaye mapendekezo yatatoka baraza la ulama, wao watatoa teuzi za nafasi ya shekhe wa mkoa na katibu wa mkoa pia, katibu wetu mkuu ambaye atatoa uteuzi wa katibu wa mkoa.
Sasa leo katiba imeamua imalize mgogoro. Tumeshindwa kwenda sababu hatuifuati katiba. Katiba inasema inapomalizika uchaguzi nendeni kwenye kazi, wekeni kamati zingine ndogo zote zifanye kazi. Sasa haya hatunayo sisi, tutafanyaje? Sasa hili ndio limetufikisha mahali hapa. Wale vijana wa baraza la mashehe wana uhalali kulalamika baada ya kuchaguliwa na kaa. Na kwa muda mrefu walikuwa wakilalamika sisi wazee tunachelewesha kazi. Sasa leo wao wako ndani, si lazima wawe na damu ya moto? Hiyo ndio damu ya moto hiyo. Wanahitaji wafanye kazi.
Baraza la Mashehe mkoa likaitisha mkutano mkuu ambao leo tu tumekutana tukajadili hasa moja, tukakubaliana katibu alivyosimamishwa ni sahihi, baada ya kugundua baraza lina miezi mitano baada ya uchaguzi, kazi zinafanywa na watu wawili, halmashauri haifanyi kazi wala baraza la mashehe halifanyi kazi. Na tukagundua kwamba shekhe toka uchaguzi umefanyika hajawahi kukutana na baraza la mashehe wapi. Hili ndio imepelekea wajumbe wakajadili mengi, ikafika mahala maamuzi ya baraza la mashehe kukasimamishwa katibu uendelee, lakini hata mkutano mkuu umekubali shekhe nayo asimame, kwa sababu tumeona dira ya baraza jitambue, badilika, acha mazoea imeshindikana kupitia viongozi wawili. Haya ndio yalifika mahala wafike mahala maamuzi mkutano mkuu asimamishwe hawa mabwana.